Somo la leo linasema vizuizi vya ustawi wa familia, sehemu ya kwanza. Vizuizi vya ustawi wa familia.
Nitasoma fungu kuu tunapokuwa tukianza sasa fungu hili au katika somo hili. Maneno ya Mungu yanapatikana katika kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa 6, nayo anasema, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, it's coming from the book of Ecclesiastes, chapter 22, verse 6. Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it.
Bwana asifiwe sana. Sasa mwenyekiti kwa kutusomea fungu hilo. Asema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Nimesema somo la leo, heri ambaye umebarikiwa kuwa mahali hapa. Mwambie jirani yako una bahati. Mwambie kuwa hapa una bahati. Mwambie ni mbaraka mkubwa. Sasa zizi kwa makini. Hivyo ulivyo. Hebu mwangalie jirani yako jinsi alivyo. Mwangalie jirani yako, usimwogope. Mwangalie kwenye macho. Sasa hivyo ulivyo, tabia yako, mwendo wako, sauti yako, huluka yako, unavyovaa, unavyojipamba, unavyofanya mambo, anasema ni matokeo ya mambo yaliyotokea toka ukiwa tumboni mwa mama mpaka hapo ulipofikia. Habari ya saizi. Yaani mambo yaliyojiri yamekushape, yamekutengeneza kuwa hivyo ulivyo. Wewe ulikuwa utembei hivyo. Zamani tulikuwa tunaimba kule jeshini, hapo zamani jamaa sikuwa hivi, kweli sema kweli yako, nimekuwa hivi jamaa, shauri ya jeshi. Sasa hivyo hivyo na kitu ambacho kimekufanya ukawa hivyo. Wewe ulikuwa hivyo. Wewe ulikuwa utembea hivyo, lakini kuna mtu mmoja ukiwa mdogo akakuinfluence, ukawa unaona kwamba anapendeza kutembea bega moja liko wapi? Liko chini. Ukawa unatembea naye, sasa umekuwa hivyo mpaka sasa hivi. Au ulikuwa huongei hivyo kwa mapozi. Unajua, kumbe wewe ni Msukuma wa kuzaliwa, lakini unaongea kama umetoka London leo leo. Kuna mtu alikuinfluence hivyo ulivyo. Anasema kila mtu alivyo, kuna kitu ambacho na kuna mambo ambayo mtu anayapata tangu akiwa tumboni mwa nani. Sasa muda hautoshi kufundisha mambo haya. Huwa pia huwa nafundisha jinsi ya wazazi kufanya urafiki na mtoto tangu akiwa wapi. Kuna mtu ana mke wake hapa, ndoa changa. Naona leo nani hayupo, Sindano Junior au ndio nikotolea mfano. Ukiwatolea mfano wakubwa sio vizuri, nataka vijana. Hakuna Machibi anaye yuko hapa, mke wake amejifungua, hawezi kuja mbele hapa. Laiti angekuwepo mtu hapa na mke wake ninge. Hebu kesho mzee Karimu niandalie mtu. Niandalie mtu ndoa changa hivi. Nitaonyesha jinsi ambavyo wazazi wa kiume huwa hawajui ambavyo anaweza akaanza kujenga urafiki na mtoto tangu akiwa wapi? Tumboni. Na watu wengi hawajui. Wanangojea mtoto azaliwe. Na wababa wengi mpaka mtoto afike form 4 afaulu division 1, tunasikia mwanangu huyu, mwanangu huyu yuko high school, lakini akiwa mdogo wala hamgusi, si ndio? Hivi na mtoto na mapenzi na baba. Baba mtoto kazini umekuja kupiga yako briefcase, mtoto anakuja baba baba, alafu pampas yake imejaa zawadi. Haleluya. Imejaa zawadi. Sasa ukimwangalia mtoto anakuja baba baba baba, alafu namwambia toto nenda kwa mama. Mtoto anajua kama kumbe nikiwa na zawadi kwenye pampasi ni za nani? Za mama. Anajua kwamba aha, kumbe baba hataki zawadi, si ndio? Kweli anaenda kwa mama, anaangua pampasi yake, anamsafisha. Sasa mtoto huyu akiwa mkubwa, amesoma, yuko jijini Dar es Salaam, ana kazi nzuri, anamwambia mama njoo pumzike kidogo. Alafu mzee anaanza kula joto ajie wapi? Si ulikataa zawadi. Kwa hiyo mtoto akiwa na kazi, kitenge cha nani? Cha mama. Akipata kikoi cha nani? Cha mama. Alafu mama akisema jamani hapa pana, wasema mama nadhani ni zile operation za uzazi, mgongo na mama njoo tukufanyie uchunguzi. Mama anakuja mjini kwa pipa wuu tu mpaka hapa, pipa la Magufuli. Sasa mzee kuja kusema hivi mama yenu huko mjini mpaka lini? Anasema baba tulia. Tulia wewe kijiji, mama akipona tutakwambia.
Kwa hiyo unaweza kusema hawa watoto wamekuwa hivi. Wewe ndio ulianza kukataa nini? Zawadi. Kwa tunazungumzia mambo ambayo ni vizuizi vya ustawi wa familia. Vitu vile ambavyo hufanya umoja wa familia, upendo wa familia, ushirikiano wa familia, mapenzi ya familia yakadorora. Mwandishi wa leo amesema kitu cha pekee sana. Na huenda leo tusimalize, lakini leo nitatumia muda mwingi kwenye kitu kimoja. Ametaja vizuizi vingi mpaka vingine vimehamia kwenye somo la kesho. Lakini kimoja ambacho amekisema, kizuizi namba 1, kuzidiwa na shughuli za maisha. Hili kwa wazee imeshakula kwetu, lakini kwa vijana angalieni fursa. Kuzidiwa na nini? Na shughuli za nini? You are too busy to remember your family. Na remember siku moja wakati rais wetu wa awamu ya 4 Mzee Jakaya Kikwete wakati anastaafu alisema, at least now I'll get time to be with my family. Akasema asema kwamba tena akasema namnukuu, asema siku moja wanangu waliniumiza, nilikuwa nina wageni, wageni hao wanaingia wanatoka, mpaka mwanae akamwambia, "Daddy, so you don't have time for us." Hilo neno gumu, eh? You don't have time for us. Yaani uko busy na watu wengine, sisi huna muda na sisi. Ya mara ambao ubize wako umekunyima fursa. Ngoja kabla sijaingia ndani katika somo hili, mwandishi amesimulia kisa ambacho kinaumiza sana. Sikiliza kwa makini. Hiki nataka tu nikisome kama kilivyo, alafu tutaendelea kukichambua. Kwa wale ambao tumeshafanya makosa. Anasema Paulo alikuwa akifanya kazi kwenye shirika kubwa la benki la kimataifa. Huyo ni nani? Paulo, mtu anaitwa Paulo. Alikuwa ni mtendaji aliyekuwa akipanda ngazi haraka sana. Katika kipindi cha miaka 5 alihamisha familia yake mara 7. 5 years amehamisha familia mara ngapi? Mara 7. Kila mahali alipohamia alipata mshahara wa juu zaidi, nafasi nzuri zaidi, tena yenye sifa, mamlaka zaidi ya kiutawala pamoja na sifa lukuki. Na kila hatua aliyopiga ilimsogeza karibu na vitu vingi alivyofikiri kwamba vitafanya familia yake iwe na furaha. Magari mazuri ya gharama, nyumba kubwa inayovutia na wingi wa vifaa vya kisasa vya kutumia nyumbani. Nyumba imejaa, mabafu yake unabonyeza tu unaoga kwa raha. Hapo umeshika tu hivi, nyumba imejaa raha. Asema mara 7 alihamia mahali, mara ya 7 alihamia mahali panapoitwa anasema hapa panapo wapi? Milwaukee, sijui katika nchi gani? Katika jimbo la Wisconsin. Huko ni wapi? Ha? Amerika. Familia iliwasili siku ya Jumatatu na kukuta gari la kuwahamisha likiwa nje ya nyumba yao mpya. Siku ya Jumanne asubuhi, Paulo tayari alizama katika kazi yake mpya. Amehamia jambo eneo jipya, tayari akazamia kwenye kazi. Yuko busy. Piga suti, briefcase hapa, yuko busy. Siku ya Jumanne asubuhi, Paulo alizama katika kazi yake mpya. Lakini siku ya Alhamisi mchana aliitwa mara moja kutoka kazini. Jirani alisikia gari likigonga gereji yao, akaita askari. Gereji ilikuwa imejaa vumbi iliyochanganyika na moshi. Mke wake Paulo alikuwa amejiua. Habari ya jioni. Mke wa Paulo alikuwa amejiua. Paulo akatambua kwamba amekuwa akipata jumbe kutoka kila upande, lakini aligoma kuzisikiliza. Alikuwa ni mtu wa utume. Ilimgharimu kitu muhimu sana katika maisha yake, yeye mwenyewe na watoto wake wanne. Baada ya mke wake kujiua, Paulo alikataa tena kupandishwa cheo. Alitumia muda wake mwingi na familia yake. Baada ya miaka 5 alioa mke mwingine, akaacha kazi yake ya mtendaji mkuu na kuamua kutumia muda mwingi akiendesha semina za kuboresha familia. Sasa hivi Paulo amejikita katika kuzuia vijana wa kike na wa kiume kufanya kosa kama alilofanya. Habari ya jioni. Sasa hii kwa Dar es Salaam hili somo limeingia penyewe. Familia nyingi mnaondoka usiku, mnarudi usiku. Watoto wanalelewa kwa kudura ya Mungu na nani? Na house girl. Mungu wabariki ma house girl wa Dar es Salaam. Maana malezi ya Dar es Salaam zaidi ya 70% yako kwa nani? House girl. Kwa hiyo wazazi wanaondoka, mzazi hajui chochote kinachoendelea. Nilikutana na kesi mzee Kalihamwe, sehemu moja hapa Dar es Salaam, nilikuwa kwenye makambi. Mme akanijia akaniambia, "Pastor, kwa sababu umekuja nimesikia huwa unaongea sana mambo ya ndoa. Hebu nisaidie, mke wangu hana shukrani. Kila siku ananiambia mimi sijali. Lakini mke wangu kwanza nimejengea nyumba nzuri. Mke wangu anaendesha BMW hapa mjini, hakuna mwingine. Mke wangu nimempa simu ya 800,000. Mke wangu anavaa nguo. Sasa nimpendeje? Kila siku ananiambia mimi sijali, sina muda. Basi nisaidie mwanamke huyu. Nikamwambia yuko wapi? Akasema yuko hapa. Sasa mke alipokuja nikaanza kwanza kuwa interview nione shida iko wapi. Nikamwambia mumeona lini? Akasema sasa hivi tuna miaka 12. Mna watoto? Akasema tuna watoto watatu. Wa kwanza okay, wako sasa hapo nikamuuliza mwanaume, mtoto wenu wa kwanza anaitwa nani? Sasa mtoto wetu wa kwanza anaitwa Edina. Nikamwambia Edina yuko la ngapi? Darasa. Akaniambia Edina, nikamwambia mke wake, sorry, hivi Edina yuko darasa ngapi? Nikasema hapa hapa. Shida iko hapa hapa. Nikamwambia tulia kidogo. Edina ni mwanao wa kuzaa unakaa naye yuko boarding? Akasema hapana, yuko day. Yaani mwanao uliyezaa unakaa naye alafu hujui yuko darasa la ngapi. Sasa kama tu hujui darasa, je, maendeleo yake ni shuleni? Je, unapata kama tu hujui darasa, je, unapata muda tu wa kuangalia hata daftari zake? Kama tu darasa hujui umri wake. Nikamwambia wala sipepesi macho. Mwenye matatizo wewe. Mke wake akamwambia mchungaji, na wewe uyaone. Na wewe uyaone. Kwa hiyo mwanaume huyu anadhani kwamba kwa sababu kamnunulia gari, kawajengea nyumba, haonekani. Yaani nyumbani akiwahi sana kurudi saa 5, hapo amewahi. Sababu leo ni mwa nyumbani saa 5. Leo ni saa 7, saa 8. Saa 7, saa 8 ndio muda wake wa kurudi. Anasema kwamba sasa anasema vitu ambavyo vizuizi vya ustawi wa familia. Kwani ustawi wa familia ni nini? Familia iwe na mapenzi, watu wafahamiane, watu wapendane, watu wamisiane, watu wapate muda. Nilikuwa nasoma kitu fulani hapa Mzee Mrimi, nikagundua hivi katika nchi moja wastani wa wanaume wazazi wa kiume kukaa na familia, mwanaume anasema mwanaume aliyejitahidi mno kwa wastani amekaa na familia yake dakika 6 kwa wiki. Si kama mmenielewa vizuri. Yaani katika wiki kapata dakika ngapi tu? 6 za kukaa na watoto wake, dakika 6 kwa wiki. Very serious. Kwamba katika wiki nzima, hadi siku ya kwanza mpaka siku ya 7, muda aliyopata wa kuangalia watoto wake dakika ngapi? 6. Muda mwingine wote hayupo. Kuna somo ambalo huwa nalifundisha kwa habari ya Mungu alijua, ndio maana akatupatia Sabato. Haleluya. Kwamba baada ya wote wa maisha, mkaenda huku na huku na huku, mko busy, mnaondoka usiku mnarudi usiku, lakini siku ya Sabato ikifika, mnaweka chini, mnakaa na familia kwa mara ya kwanza baada ya wiki nzima, unapata muda wa kula na familia. Na nikaambia kwamba katika nchi za Ulaya kwa wastani katika takwimu za 2005, ni muda mrefu kidogo, anasema watu ambao walikuwa wazazi ambao walikuwa wanapata muda wa kula na familia zao walikuwa hawazidi 25%. Na kuna kitu kikubwa katika familia kama mkikosa muda wa kula pamoja angalau mlo huu kwa wiki hii. Kama wiki inaweza kupita mjala pamoja mlo mmoja, you are in danger ya kuwa wahuni ambao mnaishi bila kufahamiana kabisa. Ni baba ni mama, wote ni wahuni tu, na watoto wenu nao mnaandaa genge la nani? La wahuni.
Kama upati muda wa kukaa na familia yako ukaangalia huyu anakula mpaka mtoto anaharibikiwa, anaanza kula kwa mikono miwili na wewe huna habari. Anakula huna habari kwamba mtoto wangu huwa table manners zake zikoje, huna habari. Lakini siku ya Sabato mnapojumuika unaweza kuangalia, unaweza kuassess tabia ambazo zinaanza kwenda nje, unaweza kurudisha katika mstari. Nadhani nishasimulia kisa hiki mahali fulani ambacho ni cha kweli hapa hapa Dar es Salaam miaka ya 90. Jamaa mmoja yuko kanisani, akaanza kutafuta kazi, watu wakamwombea akapata kazi. Ni dereva. Akapata kazi ya kuendesha daladala. Akaendesha daladala mbovu mbovu, Mungu jalia sababu ya uaminifu wake, bosi wake akaagiza magari mapya, akaleta wakati huo zinaitwa DCM mpya. Akaanza kuendesha DCM mpya. Inapiga route sijui Mbagala sijui wapi, sijui wapi. Sasa sababu gari ni mpya na bosi wake hana dini, na yeye akaona kwamba pesa ni nyingi na dini akaweka kando. Kwa hiyo akawa yuko busy. Kumbuka ameoa, ana mke na watoto wawili wadogo. Ikawa ni piga kazi, gari mpya, haina cha nini nini nini, haisumbui, ni mzigo. Na akasema siku zote ni za kazi. Huyu bwana anaondoka kazini nyumbani kwake saa 10. Hapo amechelewa, saa 10 alfajiri ameshachukua gari. Anapiga mzigo, akichelewa akiwahi sana nyumbani saa 5. Hivi vingine ni saa 6. Alafu kidogo tena saa 10 ameondoka. Kwa hiyo asema kwa muda wa miezi 8 gari haisumbui na afya yake haisumbui. Anapiga mzigo kwa muda wa miezi 8, kuondoka saa 10, kurudi wahi saa 5. Watoto wake anawaacha wamelala. Anakaa tena kazini tena, akija tena wamelala. Kwa muda wa miezi 8 watoto hawajaona baba yao kwa jicho. Miezi 8. Mtoto mmoja wa miaka 3, mwingine wa miaka 4, hawajamuona. 3 na 5 hawajamuona baba yao kwa ila tu akija kusikia vipi hamjambo hapa, mkaka akampokea, anamtengea maji ya kuoga. Alafu anaangalia watoto wake tayari wako ndani ya net. Vipi hawa hawajambo? Utafikiri anaangalia samaki kwenye banda la maonyesho. Vipi hawa hawajambo, wamelala. Wenyewe hawamuoni. Asubuhi akaondoka tena wamelala. Baada ya miezi 8 siku moja akapata ajali. Akapata ajali kweli kweli. Akabomoka bomoka huko, akapeleka Muhimbili hapo. Ha? Akanyolewa na manesi. Unajua manesi wanawapenda. Huwa kama unapenda kukunyolewa kitaalamu nenda salon, si ndio? Lakini manesi wananyoa pale palipo. Huko kwingine utajua wewe mwenyewe. Manesi wakamnyoa hapo, wakaweka plaster, akaweka plaster, akaweka plaster, akaweka plaster. Saa 4 ya usiku rafiki zake wakamleta nyumbani, watoto wake wamelala. Yuko hoi, amefunga bandage huko. Yaani mke wake akampokea, inshallah hakufa, akalala chumbani kwake. Kesho yake kwa mara ya kwanza kukacha yuko nyumbani, ni Jumapili. Sasa mke wake anachoma vitumbua, akawahi kuondoka. Yeye yuko chumbani. Watoto wanalala tu chumba fulani hapo. Watoto walipoamka wanaita mama, mama, mama yao ameshaenda kwa sababu anajua kwamba leo baba yupo, basi ngoja tu niondoke. Sasa watoto walipoamka, alianza yule mkubwa, mama, kimya. Akaenda chumbani kuangalia hivi, akaona kwenye kitanda cha mama kuna mtu. Tena mtu mwenyewe kafungwa nini? Akarudi akamwambia ndugu yake, aisee, tumeingiliwa. Njoo uone kuna kichaa wapi? Chumbani kwa mama. Kuna mwenda wazimu kaingia chumbani na mama hayupo sasa. Akamwambia njoo, kama njoo uone. Akamwangalia hivi. Sasa alipotaka kuwaambia wanangu njooni, we mama kichaa mama, watu wakaja, mtasema nini? Sasa yuko mama yuko, watu wakajaa chumbani kwa mbe ameingia mwehu chumbani, njoo nimuone. Watu wakakimbia chumbani bwana. Kumbe ni baba mwenye nini? Mwenye nyumba. Wanaambia mjambo. Sasa anaambia kuna kichaa. Sasa mpaka wanaambia huyu ndio baba yenu. Hivi miezi 8 kweli mtoto wa miaka 3 umkumbushe huyu ndio baba yako. Nazungumzia habari ya watu ambao kwa ajili ya ubizi hawana muda wa kula pamoja, hawana muda wa kuzungumza pamoja, hawana muda wa kujumuika, hawana hata muda wa kuasesi kwamba watoto wake wanakuaje, hana hata muda wa kucheza na watoto. Na huwa nawaambia wazazi, kama kuna hasara kubwa, kama unadhani you are too smart to play with the kids, una bahati mbaya sana.
Yaani ukishapiga suti yako na unatembea hutaki, unajua, yaani kuna mtu ambaye anaona kwamba akichekacheka na mtoto anajidhalilisha, si ndio? Akishavalia ni mwanasheria, ni daktari, ni mwalimu, akipita hapo amepiga vikali vyake. Sasa wale watoto wanakufahamu kwamba wewe ni baba wa rafiki yao anaitwa Junior. Kwa hiyo wanakuamkia kwa jina, shikamoo baba Junior. Yaani kuambia marahaba unaona kwamba utajivunjia heshima. Ndio. Ngoja nikwambie. Itakula kwako. Kama urafiki na watoto, hata watoto wako hawakuzoei. Anasema hata kama unafanya kazi za uko busy, fika muda fulani uweke mambo chini. Na huwa nawaambia watu kwamba mimi ni mchungaji, lakini nina status, nina hadhi za aina tatu kama sio nne. Kuna muda nilikuwa kwenye majukumu kama hivi. Mimi ni mchungaji, nasimama mbele nafundisha na hubiri, nasimamia kanisa la Bwana kama alivyo. Lakini nafika mahali mimi ni baba wa watoto. Muda huo niko busy na watoto. Na waogesha, na walisha, na wakagua, na wakata kucha, na waangalia masomo yao, naangalia nakagua kazi zao walizofanya darasani, nauliza maswali, na wasiliana na walimu wao kuangalia maendeleo yao. Hapo niko kwenye mambo ya mzazi, mambo ya kanisani niache kwanza, nimekaa kama mzazi, haleluya, nafuatilia mambo ya wanangu. Ha? Alafu nafika mahali mimi ni mume wa mtu. Sawa? Hapo sasa ninakaa kama mume wa mtu. Nimekaa kimahaba zaidi. Unajua kuna watu wadhani kwamba wachungaji huwa wanalala na suti. Nani amekwambia? Kwamba hivi mchungaji alivyo kanisani hivi ndio hivyo hivyo mpaka chumbani. Bwana asifiwe mpaka chumbani. Nani amekwambia? Fika mahali mimi ni mume wa mtu, napiga story na mke wangu, story za mapenzi, story za maisha, story za mahaba. Sisi sema au uchungaji ameacha, sijaacha. Wewe vipi? Sijaacha. Lakini niko kwenye mazingira mengine. Hasa mansubai usichanganye. Kuna watu hapa kupewa tu uzee wa kanisa mpaka chumbani na mwongozo wa mzee, kanuni ya kanisa, mafaili ya kanisa. Mwambie jirani yako acha ushamba. Yaani uzee tu, ushemasi tu mpaka chumbani na mafaili ya kanisa. Nani amekwambia? Muda wa mambo ya kanisa ni kanisani, muda wa mambo mengine weka vitu. Sasa ili pia kuna watu katika ndoa zenu, huo ndio ugomvi wako na mke wako. Umetoka kazini, badala ana hamu na wewe ukae akwambie mambo yaliyojiri, mambo ya watoto. Wewe uko na laptop. Laptop imejaa mambo mengi, naomba tulia kwanza kidogo. Kuna mahesabu hapa hayajakaa sawa. Chumbani kwako na laptop na magazeti na mafaili, huo ni ushamba. Habari ya saizi. Na mimi kabisa nawaambia, wewe ni mwalimu, ni lecturer unayenisikiliza, ni mhadhiri kwa chuo kikuu, fanya kazi masaa ya kazi. When it is time for your family, go home. Bwana asifiwe sana. Nenda nyumbani. Kazi hizi utazimaliza. You will never finish the work. Instead the work will finish you. Cheza kazi wewe. Kazi hizi hakuna mtu aliyezimaliza. Yesu mwenyewe alifanya kazi akaiacha, akawachia nani? Mitume, nao wakaifanya mpaka walipoishia, wakatuachia mpaka leo. Yesu, kazi hii Yesu mwenyewe ndiye atakaye imaliza. Kwa hiyo usije ukawa unagangamana kwenye ofisi, unakesha ofisini, familia umeitelekeza, huo ni uhuni. Yes, nimewambia sasa. Ndio. Kwa hiyo kama somo la leo linaangalia vitu ambavyo vinafanya familia isistawi. Wewe umejaza hapo nyumba nzuri sawa, magari sawa, masofa sawa, TV kubwa. Nani amekwambia ndoa ni TV? Nani amekwambia ndoa ni TV? Mke ana kabati imejaa nguo. That is not her need. Hakuolewa na kabati, hakuolewa na TV, aliolewa na wewe. Kaa naye mke wako, umpetipeti. I feel your presence. Kwamba una TV huna, una gari huna, anakuhitaji wewe. Nazungumzia ndoa, habari ya jana. Hiyo ndio habari ya leo leo leo. Kwa hiyo tunapozungumzia ustawi wa familia, unaweza mkuwa mna vitu vingi, lakini badala yake hivi vitu vikageuka kuwa laana badala ya kuwa baraka. Kwa ndoa nyingi zinaishi katika maisha hayo. Kuna siku rafiki yangu huyu alikuja hapa, Pastor Mbaga. Nilikuwa Dodoma nikifanya mahubiri pale Udom. Mdogo pia Pastor Mbaga akawa amealikwa pale bungeni. Pale bungeni Kumbe kuwa kuna nani mle, kuna kumbi nyingi nyingi sana. Kuna ukumbi wa ibada na kuna ibada mle. Huwa wanaenda pale watu mbalimbali, viongozi wa dini huwa wanaalikwa na viongozi wa hizo program za bunge za ibada. Kwa hiyo kuna muda fulani wa break ambapo wabunge wanaotaka mambo ya ibada wanakwenda katika ule ukumbi. Kwa hiyo Pastor Mbaga akawa amealikwa, akasema Pastor, kwa sababu uko hapa twende. Tukaenda naye na baadhi ya watu. Pastor Mbaga aliongea vizuri sana pale bungeni, na nakumbuka kati ya watu walikuwa pale alikuwepo Mheshimiwa Ummy Mwalimu, na baadhi ya mawaziri walikuwepo pale wa bunge. Sasa wakati tunatoka, mtu mmoja akasema, wewe si Pastor Mjema wewe? Nikamwambia ni mimi. Hebu tuambie kidogo. Tumejua kama wewe huwa unaongea sana mambo ya familia. Hebu tuambie kama waheshimiwa wabunge. Unajua kama wale watu walikuwa wanamwambia Yohana Mbatizaji kwamba je, sisi watoza ushuru tufanyeje? Je, na sisi askari tufanyeje? Nikamwambia, je, sisi wabunge tufanyeje pastor kuhusu mambo ya ndoa? Nikamwambia tatizo lenu waheshimiwa wabunge liko wazi. Tatizo lenu unataka uingie chumbani kwenye ndoa na cheo cha nini? Cha ubunge. Chumbani hakuna ubunge. Chumbani hakuna uwaziri. Mtu mmoja alimwambia mke wake alimwambia mume wangu, akasema usiniite mume wangu, niite mheshimiwa mbunge mume wangu. Sasa nikwambie chumbani cha nini? Cha uheshimiwa. Hata mheshimiwa rais ikifika mahali anakaa kama mume wa mtu. Na ule kabisa mke wake akamwita jina, jina lake mwenyewe. Lakini kuna mtu muda ambao amekaa kama rais. Huwa anamwambia tu amekaa kama rais. Wakati ule anapopigiwa wimbo wa taifa, kasema kwenye jukwaa, kapiga suti yake ya viwango, muda huo usimguse. Yeye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tena amiri jeshi wa majeshi ya ulinzi na nini na usalama. Wakati huo amekaa, lakini muda fulani utamkuta amekaa kwenye kochi, amepose na mke wake. Tena hapo sasa wala hamuiti mheshimiwa, anamwita tu J. Sasa wewe mwite J jukwani uone sasa, uone. Wewe mwite J jukwani uone. Kila kitu kina mahali. Sasa ulipojua kwamba wagawie watu nafasi yao. Give your family time with you. Muda wako ukifika, ndio tena muda ukifika familia, nenda kwenye familia yako. Kaa nao, cheka nao, ruhusu wanao wakudandie dandie, wachezee ndevu zako, wakushike shike, ucheze nao, waseme kwamba kweli baba tunaye, tumemuona kwa macho. Wajua hata kama ukiwa na cheo gani watoto wako hawajui kwamba yule manager au yule mkurugenzi, hiyo sio kazi yao. Kwao wewe ni baba tu basi. Kama una cheo, that's none of their business. Habari ya jioni. Kwa somo la leo limejikita kwenye kwamba vitu ambavyo vinafanya familia isiwe na furaha. Wana mali lakini hawana furaha, hawana fellowship, hawana togetherness, hawana outing, hawana furaha. Na kuna watu wako too rude, too harsh.